Siku za nyuma tulikuwa tunatumia wingi wa vijana tulionao ndio wanaingia shambani, lakini sasa hivi tunatumia technology. Technology, trekta moja linaweza likafanya kazi ya vijana 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaendelea, tuna advance. Kwa hiyo kile kitu mazao yaliyokuwa yanazalishwa na kwa kutumia binadamu kawaida, yani vijana wale walikuwa wanaingia shambani kulima, na kwa kutumia mashine, kutumia technology, tunaamini tutazalisha mara 10 ya ile tulichokuwa tunakizalisha wakati ule. Kwa hiyo hayo ni maendeleo. Maendeleo siku zote unawaza kitu kizuri zaidi ili uweze kufanya vizuri zaidi. Huyo ndio mtu anayesema kwamba anaendelea, anazidi kukua. Kwa hiyo lengo letu ni kukua kutoka pale tulipokuwa kwa mwanzoni twende mbele zaidi. Tumeweka jiwe la msingi kiwanda cha taa Suma JKT Skyzone. Kiwanda kile tuliingia MOU na kampuni ya Everlight Africa kutoka Algeria tangu mwaka 2018. Ujenzi ulianza mwaka 2019 na tulitarajia mwezi wa 7 mwaka huu tulikuwa tuanze uzalishaji kwa ajili ya kuzalisha taa za LED ambayo ingekuwa ni mkombozi kwa Watanzania, taa za mabarabarani. Lakini bahati mbaya, kutokana na mlipuko wa Uviko 19 COVID-19, nchi nyingi zilikuwa na restriction za kusafiri. Kiwanda kile kitakuwa ni mkombozi kwa Watanzania. Bei za taa zile ambazo zinaagizwa nje ya nchi zitauzwa kwa bei ambayo ni rafiki kwa Watanzania. Kwa hiyo tutegemee kupata nafuu kubwa ya bei ya zile taa za LED na hasa hizi taa za mabarabarani kutoka Suma JKT Skyzone Company Limited. Magari haya yaliyozinduliwa leo, pikipiki, vifaa vya kilimo vinahitaji kutunzwa, vinahitaji kufanyiwa ukarabati wa mara kwa mara pale inapoonekana tatizo dogo limetokea. Ukiliacha dogo linakuwa kubwa. Gari isipofanywa service, hata kama ni mpya, italeta tatizo baadaye, haitadumu. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa watendaji watakaokuwa na vifaa hivi, sense of responsibility ni muhimu sana. Wawe responsible na hivyo vitu watakavyokuwa navyo, hivyo vitu watakavyokuwa wanavitumia, ili vidumu na viendelee kuleta tija kwa shirika, kwa JKT na hatimaye kwa taifa zima.
Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na shirika lake la uzalishaji mali la JKT Suma JKT limekuwa likitekeleza shughuli na majukumu yake mbalimbali ikiwemo mafunzo pamoja na malezi ya vijana, uzalishaji mali pamoja na shughuli za kiulinzi. Jeshi la Kujenga Taifa limeanza kutekeleza mpango wake wa kujilisha kwa kuanzisha kilimo cha kimkakati katika maeneo mbalimbali ya vikosi kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula, hasa kulisha vijana wanaohudhuria mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia vile vile Suma JKT ni shirika ambalo limekuwa likitekeleza jukumu lake la msingi la kuchangia gawio ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa katika kusaidia kutekeleza majukumu yake pamoja na mambo mengine.